Asante.
Vipi, kila kitu kiko sawa?
Ndio, kila kitu iko sawa.
Mbona nahisi kama mambo si kawaida? Hebu nieleze, labda kuna tatizo naweza kusaidia kutatua.
Kwa kweli mke wangu ni mgonjwa. Anahitaji cha shilingi milioni 2 kwa matibabu na mshahara wangu hautoshi. Nitatoa wapi kiasi hiki cha pesa?
Naam, bila shaka ni tatizo. Na vipi, una mikakati yoyote labda ya kupata hizo pesa?
Sina mikakati yoyote.
Naam. Lakini mimi na jamaa mmoja anaweza kukopesha pesa unazozihitaji wewe.
Una uhakika?
Naam, na uhakika.
Na ni nani mtu huyu? Mbona mimi simjui?
Usihofu, manake ndio kazi yake. Yeye anakopesha pesa ili watu wamhifadhie na kumregeshea wakati ambapo kwamba mtajadiliana na yeye muwafikiane.
Una uhakika?
Bila shaka.
Ah, sawa. Baada ya kazi tutaenda kumuona.
Tuandamane basi inshallah.
Nani? Nini mke wangu?
Nakuletea kahawa.
Ah. Nini? Mbona umeweza kikombe namna hii? Hey! Nini?
Nikuongezea sukari ama?
Hapana. Umeweka sukari nyingi kana kwamba tunamiliki kampuni ya sukari.
Kijiko kimoja, nini nimetia pia kijiko kimoja katika chai hiyo.
Hapana, mimi nakunywa kijiko nusu tu cha sukari. Nitakukata mgao wako.
Haya, kuna lingine nikusaidia nalo mahala?
Ndio liko. Funga mlango utoke. Nani?
Ni mimi.
Nini, si umekuwa hapa saa hizi?
Mume wangu, kuna watu wale kwenda wanataka kukuona sasa hivi.
Kina nani hao? Waambie nitakuwa nao baada ya dakika 5.
Maji peke yake?
Naam. Vizuri.
Sawa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi? Juisi mmekunywa?
Ah, tuko poa alhamdulillah.
Na maji mbona hamjakunywa sasa?
Tutakunywa ndio kuingia sasa.
Okay, sawa sawa, kuna shida. Shida ni nini?
Ah, mwenzangu hapa ni Abubakar. Ni mfanyikazi mwenzangu katika kiwanda chetu. Na anahitaji mkopo, ndio maana nimemwelekeza kwako. Tuone kama unaweza msaidia.
Kama nilivyokueleza, nina shida. Na shida yangu ni
Mimi sitaki kujua mambo ya shida. Mimi siko hapa kujua shida za watu wengine. Mimi niko hapa kujaza mali yangu kupitia kwenu.
Simuelewi.
Ah, nipo.
Ah, vipi? Hujamueleza kuhusu mimi? Kijana, pesa ngapi ulikuwa unataka?
Nahitaji milioni 2.
Milioni 2. Na muda gani ulikuwa unaregesha?
Baada ya miezi 3.
Baada ya miezi 3. Sasa sikia. Pesa utapata, ila kwa masharti haya mawili. Sharti la kwanza, pesa ukochukua utalipa mara mbili. Sharti la pili, ukichelewa utalipa zaidi.
Lakini hii ni riba.
Ah, sitaki kujua mimi. Liite kwa jina lolote ile utakaloliita. Wacha nikupatie dhamana yako hapa.
Sasa bana, hii ndio fomu ya kusaini.
Soma dhamana yako, utie saini. Huyu ndio bwana atakaye kusaidia, manake hakuna mtu mwingine ambaye kwamba atakupa kiwango cha pesa unachokihitaji.
Kiwango chako ndio hiki.
Lakini naogopa kumwasi Mwenyezi Mungu. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha biashara na akaharamisha riba, na mwenye kula riba ni wa motoni na humo atadumu milele. Lakini naogopa kumwasi Mwenyezi Mungu. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, amehalalisha biashara na akaharamisha riba, na atakaye kula riba ni wa motoni na humo atadumu milele, na atakayemtegemea Allah ni mwenye kuongoka. Naam, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ndio. Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah bil alamin. Shukran. Shukran. Kakangu amemsaidia, amelipa bili yote hospitali.
Wallahi Alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah.
Yani amesimamia kila kitu.
Alhamdulillah bil alamin. Amesimamia kila kitu. Alhamdulillah bil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Twende zetu basi.
Shukran.
Toka.